Habari, mimi ni Khamis Idi Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki kwenye Mapindi App. Leo ni somo letu la kwanza, tunaenda kujifunza lugha ya Kituruki. Kwa wale ambao walikuwa nakisubiri Kituruki kwa hamu sana, basi leo ndio somo letu la kwanza na tunaanza hivi. Kwenye unit hii ya kwanza tunaenda kujifunza namna ya kutambulishana, sentensi zipi, maneno yapi ambayo yanakuwa yanatumiwa kwenye lugha ya Kituruki wakati unafahamiana au unatambuana na mtu fulani, kama ni Mturuki au hata kama ni mgeni mwingine lakini anazungumza Kituruki. Sawa. Tutaanza kuangalia kwanza baadhi ya maneno ambayo yanatumika sana wakati wa kutambuana, wakati wa mkutano au nasemaje, ile meeting ya kwanza, yani umekutana face to face na mtu, sasa mnataka kufahamiana. Sawa. Neno la kwanza ni, nadhani mmelisikia wengine, ni merhaba. Merhaba. Neno jingine ni nasılsın. Nasılsın. Neno jingine ni teşekkür ederim. Neno jingine ni memnun oldum. Memnun oldum. Na neno nyingine hoşça kal. Sawa. Haya ni baadhi ya maneno ambayo mengine maneno mengine ni sentensi, sawa, ambayo yanatumika sana katika wakati wa kutambuana na mtu. Tuyapitie labda maana zake. Neno la kwanza ni merhaba. Merhaba maana yake kwenye Kiswahili ni habari. Kama mmekutana na mtu hivi, habari. Kwa hiyo kwenye Kituruki inakuwa ni merhaba. Neno la pili ni nasılsın. Nasılsın. Nasılsın maana yake hali yako, hujambo, kama hivyo unamuuliza. Neno la tatu au sentensi ni teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim maana yake ninatoa shukrani, asante na kushukuru. Neno la nne au sentensi ni memnun oldum. Memnun oldum. Memnun oldum maana yake ni nimefurahi kufahamiana na wewe, yani nimefurahi baada ya kutambuana na wewe. Yani unaelezea ile hisia ambazo uko nazo baada ya kufahamiana na huyo rafiki yako. Neno la mwisho ni hoşça kal. Hoşça kal. Sawa. Kuna maana yake ni kwa heri. Sawa, maana yake ni kwa heri. Kuna baadhi ya herufi tutakuja kusoma alfabeti zake ni zipi na zinatamkwaje na zinasoma vipi na sauti zinakuwa zinasikika namna gani. Lakini haya ni maneno ya kuanzia, kwa ajili ya maamkizi. Sawa, kwa ajili ya maamkizi au salamu na kutambuana mtu ambaye mmekutana. Tuangalie kifungu kingine. Tuangalie vifungu vingine au tufanye kidialogi kifupi cha kuzungumza na mtu ambaye mmekutana. Kidialogi kinaweza kikaanza hivi: Merhaba. Merhaba. Jawabu lake litakuwa lalo ni merhaba. Swali: nasılsın? Sawa, hilo ni swali. Jawabu lake litakuwa ni iyiyim. İyiyim. Koma. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim au teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Sawa. Usomaji wake. Merhaba, merhaba. Habari. Jawabu pia ni merhaba, habari. Nasılsın? Hujambo, hali yako? İyiyim, iyiyim. Sijambo, mzima. Sen nasılsın? Na wewe hujambo, hali yako? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, nashukuru. Ben de iyiyim. Na mimi sijambo, na mimi mzima. Hivyo ndivyo dialogi inavyoweza ikaenda kwa mara ya kwanza. Tuangalie labda unaweza ukaulizwa swali jingine katika dialogi hizo ambazo zinaendelea hapo. Swali ambalo huwa unaulizwa au tunaulizwa, unamuuliza mtu ambaye umekutana mara ya kwanza ni hili hapa, si ndio? Yaani linaulizwa sana kwamba adın ne? Adın ne? Maana yake jina lako nani? Sawa, utajibu adım, kwa mfano dash dash, yani hapo utaweka jina lako, adım fulani, jina langu ni fulani. Sawa. Swali jingine utaulizwa baada ya kulijibu hili kwamba nerelisin, nerelisin, kwamba utaifa wako ni upi, umetoka kutoka wapi, yani umekuja kutoka wapi? Sawa, ni mtu wa wapi wewe? Utasema ni Mtanzania, si ndio? Tanzania lıyım. Utasema Tanzanialıyım, kwamba ni Mtanzania. Sawa. Haya ni maswali mawili ambayo ni common sana katika mazungumzo ya awali na yule mtu ambaye mnazungumza. Labda tuangalie muago, si ndio? Kuna muago ule ambao tumeusoma hapo mwanzo ni hoşça kal. Hoşça kal. Kwa heri kwenye Kiswahili tunatumia. Sawa. Hii salamu ya kuaga, yani sentensi ya kumwaga mtu, anaambiwa yule anayeondoka. Yule anayeondoka anamjibu anayebaki güle güle. Güle güle. Uandishi wa baadhi ya herufi mtaona zina nukta, nyingine zina vichoro chini, yote hayo tutakuja kuchambua kwenye alphabet. So hoşça kal, kwa heri, güle güle. Na hii pia ni kwa heri ambao kuna Kiingereza inakuwa ni bye bye. So ni sentensi mbili za kuaga, mmoja anasema hii na mmoja anasema hii kama jawabu. Yeah. Ni hivyo. Labda kuna nini kingine? Mmeshatambuana jina lako, utaifa wako, nini nini, si ndio? Sasa sentensi inaweza kuja kusema mwishoni mwishoni kabisa mnazungumza ni tanıştığımıza memnun oldum. Memnun oldum. Nimefurahi kujuana, nimefurahi kufahamiana. Sawa. Ben de kama ni jawabu sasa au reply. Ben de memnun Ben de memnun oldum, kwamba na mimi nimefurahi. Sawa. Hilo unaweza ukalisema kama ni jawabu la kumjibu ambaye amesema amefurahi kufahamiana na wewe. Kitu kingine tunaweza tukakisoma hapa kwenye somo letu la kwanza ni kwamba tunaweza tukaangalia baadhi ya sentensi au baadhi ya salamu zinatumika nyakati gani. Sawa. Merhaba ambayo yenyewe ni ya kawaida hii ya kuanzia. Sawa. Merhaba hii ni ya kuanzia. Inayofuata günaydın. Günaydın. Hii ni salamu ya asubuhi, unamwambia mtu asubuhi günaydın, habari za asubuhi, kama ni good morning hivyo. Sawa. Nyingine mchana mchana pale ni iyi günler. İyi günler au kwamba iyi günler maana yake mchana mwema, yani siku njema. Au tünaydın. Hii Waturuki wenyewe pia hawaitumii sana, lakini ni fasaha. Tünaydın. Tünaydın ni za mchana. Sawa. Halafu nyakati zimeenda kidogo, alasiri, vijioni jioni nini, tunaikuta salamu nyingine ni iyi akşamlar. İyi akşamlar maana yake ni za jioni, habari za jioni. Sawa. Usiku umeingia, mnaenda labda kulala au mnaagana tu, ni iyi geceler. Ni iyi geceler. Naam, hizi ni salamu, maana yake iyi geceler maana yake ni usiku mwema. Sawa. Usiku mwema, jioni njema, mchana mwema, asubuhi njema za asubuhi, habari. Hizi ni salamu ambazo zinatumika sana kwenye maisha ya kila siku. Unaweza ukazitumia kumsalimia Mturuki au mtu yeyote ambaye anajua anafahamu Kituruki. Naam, huu ni mwisho wa somo la kwanza. Tumeweza kujifunza kujitambulisha, baadhi ya maneno, sentensi na salamu. Kwa hiyo tukutane katika somo la pili na ndani ya Mapindi App. Usisahau kushare video hii kwa marafiki zako au wadau wengine wanaotaka kujifunza lugha ya Kituruki kwa maelezo ya Kiswahili. Uzuri ulioje. Bye bye.